Kuna nini kinaendelea mama?
Hakuna kinachoendelea. Nilikuwa namuelekeza huyo mkeo.
Una uhakika unachokisema?
Ndiyo, au unaona nini hapa?
Mama, niko ndani nimesikia kila kitu kinachoendelea. Hivi? Asalamu alaykum baba.
Wa alaikum salam.
Shikamoo. Eti habari.
Safi. Vipi, uko sawa?
Ah, sawa kabisa.
Latifa, muda ushakaribia. Kachukue busati utandike hapa, utayarishe chakula.
Ah, mama naenda.
Omar, wewe ni mwanangu nakujua vizuri sana. Kama kuna tatizo lolote usisite kuniambia.
Nimekuelewa baba. Na ndio maana nikwambia kwamba mimi niko sawa kabisa.
Sasa nataka nikufahamishe, kesho kutakuwa na kisomo. Nataka vijana kama watano hivi. Kama unaweza kumpata Idris na vijana wengine watatu ili tuweze kulifanya hili jambo pale msikitini.
Sawa, nitafanya hivyo.
Ngoja basi.
Sawa.
Mke wangu,
Abe.
naona maandalizi yanaendelea.
Maandalizi yanaendelea.
Basi sawa, mimi niko masjid.
Ah, ndio kuswali.
Ya.
Ah, sawa.
Baadaye kidogo.
Sawa.
Baba.
Hii nyumba ya mandipini nini?
Kila kitu kiko sawa. Sawa, twende.
Tunaingia kwa Uislamu, yani tutasababisha homa kali. Jamani, ndio uzuri.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Baba, utajiri huu. Huu baba utajiri huu.
Utajiri uko wapi? Maisha ya kawaida tu haya.
Yaani nikiwaza kule kwa blaza nilivyoacha shida shida. Unajua wale wana shida sana wale. Ndio uzuri ni wachane. Wale blaza wana shida. Hivi tunaona hivi nyama nini nini, kule makaba. Ndizi kidogo, viazi vile vigumu vile vya madimbeni vile kidogo, unaona? Ndio uzuri. Sasa mimi maisha yale siwezi. Unaona bwana.
Lakini maisha yanatakiwa uridhike na kile kilichopo. Au sivyo bwana?
Shemeji, umeona? Yaani ni nyama, chapati kule hamna.
Ndio uzuri huo.
Ndio uzuri kule hakuna. Maisha magumu yanauma.
Subhanallah.
Ila nyumba hii hapa hii nimefika tu naona tumbo linanisumbuaga sumbuaga mara kwa mara.
Mtihani.
Muda ule nikamwambia kaka, mimi tumboni kuala sana.
Ndio maana sijakuona masjid.
Ehe. Na ndio maana msikitini sikuwahi kwenda. Umeona? Si ndio maana nikwambia muda ule tumboni mnauma. Kuleni kuleni kuleni, ndio muda wa kula huo. Futari hiyo. Maini kule hakuna haya. Maini haya baba. Haya. Ah, wapi? Hamna. Nimesema magumu wewe. Ndio maana nyama.
Mume wangu. Hivi unajua mdogo wako ameondoka?
Najua. Mwacha katafute maisha.
Sema tumemkumbuka maana ila alivyoondoka huyo mdogo wako akaanza kusema humu ndani sijui futari zetu mbaya, tunafuturu vitu ambavyo havieleweki, sijui feni zetu tukilala zinalia nganga nganga nganga, yaani zinamkosesha usingizi.
Sasa mke wangu, we maneno ya uzuri yani mageni kwako au vituko vyako we vinakusahaulisha?
Hapana, mimi nimesema tu.
Uzuri ni mwongeaji. Kwa hiyo neno lake lisikufanya ni kwamba ni wewe akakuvuruga. Sawa? Mgeni, kula. Mbona anaona kama uftari?
Nakula.
Usione aibu, jisikie kama uko kwako.
Sawa shemeji.
Sema mke wangu futari ya leo tamu sana. Yaani unakula mpaka unasisimka.
Kapika mgeni.
Haya, asante kwa chakula.
Usijali.
Vitu hivyo. Da. Ah, jamani. Unaona hiyo? Haya ndo maisha baba. Nasikia fasa? Ndio uzuri, haya ndo maisha. Unafuturu chakula unakiona kina smile kinakwenda piu kile. Lakini sio kule. Kule sio unafuturu, kule unafutari. Kwa sababu miogo ile ukila ile inaenda kuua minyoo yote. Jamani. Hapa unakula, unafurahi, chakula kizuri. Ndio uzuri eti Unaona? Ndio maisha. Unaona bwana. Hamna mambo mengi. Baba, kule muda wa Ramadhani kama hivi, umekula futari, umefuturu vizuri, Ndio uzuri huo. Munaletewa chupa hizi mbili za uji wa ngano. Kwa mfano hivi umefuturu tayari unapiga juisi hapo, wanakuletea chupa mbili za ngano uji ule. Unakunywa ule. Unasikia kijana?
Na wewe unazimaliza hizo.
Unamaliza. Unapiga zile unamaliza, yaani bila kumaliza zile hujafunga. Haujafunga. Baba, lazima umalize ndio unaonekana umefunga. Ni maisha ya shida sana kule. Yaani hapa nimefika, niende wapi mimi?
Mimi nimeshakwambia Ramadhani yote utafuturu hapa mpaka itakapokwisha.
Sio Ramadhani itapokwisha baba. Ndio nimeshafika, nimehamia mpaka kufa kwangu. Ndio uzuri. Starehe kama hizi unaziacha tiblasa. Unaziachaje hizi? Ala toba. Ya Mwenyezi Mungu ntilie wepesi.
Oh. Omar, umeshajiandaa twende msikitini?
Ndiyo, mimi niko tayari.
Tumbo linanisumbua. Yaani kwa kweli, yani baada ya kufika tu hapa, tumbo mara kwa mara itakuwa minyondo inakufa sijui. Au sijui mbadiliko wa vyakula faza.
Hamza, ukiwa hapa nyumbani kwangu swala ndio kitu cha kwanza. Sawa baba?
Kuswali.
Kuswali lazima.
Swala la kuswali lazima faza. Sasa nakuumwa kama hivi kweli.
Sasa hata kama unaumwa, lakini ni muhimu kwenda msikitini. Ukifika huko basi utajisikia nafuu. Unajua siku zote unapomwomba Mwenyezi Mungu kila kitu kinakuwa sawa. Hayo ni maradhi na Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutoa tiba. Kwa hiyo jitahidi twende msikitini, sawa?
Kabisa. Lakini sasa limezidi. Linaunguruma, unalisikia hilo? Linaunguruma kweli kweli.
Sisi ngoja tuende kwa sababu wewe una hali yako si nzuri.
Nendeni kwanza kidogo. Bwana Ahmad, nenda kwanza kaswali mara moja. Yaani kwa kweli baba, talivumilia kidogo maana hali yangu sio mzuri. Takuwa minyondo inateketea hii. Maisha ndo haya. Soda unakunywa, futari unakula mzuri. Hapa hakuna cha minyoo wala tumbo. Hapa mimi nikustarehe kwanza, nipumzike shida.
Mama, naomba nikuulize swali. Kwani kuna kitu gani nimekukosea au kuna kitu gani nakukwaza? Maana nimekuwa tafrani. Na kama nimekukosea, mimi ni binadamu sijakamilika. Naomba unisamehe.
Warda, unataka kujua kosa lako? Okay. Kama unataka kufahamu kosa lako, kosa lako ni hili: ni wewe kuolewa na Umar. Kama unaweza kubadilisha hilo, basi sawa, lakini hilo ndiyo kosa lako.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa, sijui uko utokako.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi? Ibada imepatikana?
Alhamdulillah.
Okay, vizuri sana. Haya sawa. Nipo ndani.
Ah, shemeji. Samahani mara moja. Nilikuwa na mzigo kidogo, zawadi. Naomba nikupatie. Hii hapa zawadi yako.
Kizuri, mashallah. Kizuri sana. Alafu kama ulinipima vile.
Hamna. Niliona tu kwenye picha zako. Nikapitia pitia nikaona kwamba unapenda sana kuvaa vizibao. Kwa hiyo nikaona nikikuletea hichi kitakufaa zaidi.
Nashukuru sana.
Usijali shemeji.
Haya. Mimi niko ndani.
Haya, karibu.
Shukrani sana.
Sawa.
Asante.